والثناء لله ولا حول ولا قوة إلا بالله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ala mawala, amma ba'd. Mheshimiwa mgeni wetu, kiongozi wetu, na wewe katika hadhara hii ndio sahibul maqam, shekhe wetu Sayyid Muhammad bin Hashim Al-Musawa, Mheshimiwa shekhe wetu wa mkoa wa Mtwara Ustadhi Doktor, kwa maana ya Profesa Swahili wa Marwa International University pale mkoani Mtwara, makao makuu, ndugu yangu Sheikh Nurudini Mangochi, nikwambie karibu sana makao makuu ya nchi, makao makuu ya chama na serikali, makao makuu ya bunge na makao makuu ya kila kitu. Hii ndio Dodoma bwana, ila korosho hatuna. Mheshimiwa mjumbe baraza la mashehe mkoa wa Dodoma ambaye ndo kaingia sasa hivi, ndugu yangu Sheikh Said Rajab na ugeni wake waliofuatana, msimsahau baba yangu Sheikh Muhammad Salim Wakalua, miongoni mwa walimu wa makao makuu ya Shamsia Tamta pale jijini Tanga, kwa jina maarufu Captain, lakini jina lenye kufahamika Bukhari. Hata ukisikia kwenye hadithi muttafaqun alayhi, ni maana ni Bukhari na Muslim. Lakini simwache ndugu yangu rafiki yangu Sheikh Abubakar Sheikh almaarufu kama Muslim, Mheshimiwa ndugu yetu mwenyeji wetu mudiri wa Shamsia hii ya Mji Mwema Ustadhi Hashim Msuka, na mambo umeyasuka. Tunakushukuru sana kwa wahususi na wasukaji wote wa shughuli hii. Kwa nafasi ya kipekee mwenyekiti wetu wa wilaya ya jiji la Dodoma, kazi kubwa unayo ndugu yangu Ustadh Bashir, kwa sababu wilaya yako imeenea shughuli nyingi sana. Shekhe wetu wa kata ya Ndachi, Shekhe Ishaka Mwihaji, ambapo kule jana nilikuwa Ihari, waliahirisha kikao kwa sababu mwenyekiti hajafika. Wale walimu wa TAMTA walikuwa na kikao kule kwa marhum Sheikh Mahmud. Sasa kikao kiliahirishwa kwa sababu aliyotwaa nafasi ya kukaimu mwenyekiti baada ya Sheikh Mahmud ni Ustadhi Ishaka Muhaji, hakufika jana, lakini kuwakilisha. Nisimsahau ndugu yangu kaka yangu Sheikh Mahmud, Sheikh Hamid Ni mpenzi wa wageni, mashallah. Mwenyekiti wetu, wewe ndio mwenyeji wetu, na bila wewe hadhara hii pengine isingefanyika, na tunajua kabisa namna ya maradhi ya COVID-19 au uviko yalivyokuwa. Ungeweza tu kusema mjumuiko na mikusanyiko hairuhusiwi, basi jambo likawa limeisha. Lakini kwa kuwa mimi nakujua ndugu yangu, afu Dodoma hii nimekupokea mimi mwenyewe, na hilo nalijua, huwezi kukanusha. Tokea Kigoma nimekupokea kama kaka yangu, tumekaa jirani, nyumba zimepeana ubavu. Hata watu wengi wanajua mimi nimetoka Tanga. Mimi sijaingia mji huu kweli, asili kwetu ni Tanga, lakini mimi mzaliwa wa hapa, ahlu humu humu, tena raia mwema wa Chang'ombe. Mheshimiwa mwandishi wa Mufti wa Tanzania Sheikh Harith bin Uthman bin Nkusa bin Mriva bin Nahato bin Sanda Al-Bolisiyi Al-Irangi, na kukaribisha sana. Tukidukua dukua katika hizi simu za kupangusa na kufuta na kutwaharisha, mtaona haya matukio yako hewani yote yote, chochote kinachofanyika kiko hewani. Wewe gusa popote tu, grupu lolote, ni huyu bwana. Manake huwa hataki kuambiwa hivyo, kile tumetoboa kitendawili. Wazee wangu wapendwa mliohudhuria hapa, lakini kwa nafasi ya kipekee naomba nimtambulishe babu yangu. Simama mzee. Uno ni babu yane Mwataire huu au si Mwataire tu? Huyu mimi ni babu yangu, ni babake mdogo mama yangu. Akaanza hata kaa Chang'ombe, watu wengi hamjui babu yangu. Na Bashiru bwana, nani wako? Ikala. Baba zangu, kaka zangu, mama zangu na wanafunzi wote mnahudhuria, na namuona pia Sheikh Lali Abdulaziz naye Yunus anaingia katika hadhara hii. Wote ni miongoni mwa makhiriji wa Tamta wa Shamsia, naye ni katika wanaoipamba shughuli hii. Karibu, tafadhali mashkura. Na umefanya vizuri Sheikh, umechukua tahadhari mapema, umetia barakoa. Mjumbe wetu wa BAKWATA halmashauri mkoa wa Dodoma, Ustadh Abdul Wahid Khani au Kamali Khani, nirudie tena kusema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, kabla sijamkaribisha sahibul maqam, nipongeze sana tukio tulilolifanya, tukio la dua kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msemaji mmoja anasema, ala la tasalanna bani adama haja au la tasalanna bunayya adama haja fasalilladhi abwabuhu la tuhjabu. Fahamuni, usimuombe binadamu hitajio lolote, muombe ambaye milango yake iko wazi, haifungwi.
Allahu yaghlabu in tarakta su'alahu, Mungu anakasirika wewe ukiacha kumwomba. Lakini tabia ya binadamu, wa bani adama hina yus'al yaghlab, lakini mwanadamu anapoombwa anakasirika. Yaani Mungu anakasirika wewe ukiacha kumwomba. Binadamu anafurahi wewe ukiacha kumwomba. Mungu anafurahi ukimwomba, na akasema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, amesema Mola wenu niombeni nitakujibuni. Lakini mwanadamu akiombwa anakasirika. Wewe nenda mara kwanza mwambie bwana azime kitu fulani 2000, kesho mwambie nataka 10,000, kesho huyu bwana kila siku atakutangaza mtaa mzima. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakimwi. Na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu katika kipindi kama hiki, ndugu zangu, ni muhimu mno. Kipindi ambacho dunia ina babaiko, ina fadhaiko, lakini nchi yetu ya Tanzania ina babaiko, ina fadhaiko kutokana na maradhi yenye kuua na kuangamiza. Hayachagui mkubwa, mdogo, mzee, kikongwe. Kwa hivyo tuna haki ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili Mwenyezi Mungu atukinge na kila aina ya mabalaa na kila aina ya mitihani na kila aina ya maradhi. Lakini Mwenyezi Mungu atupe yale yote tunayotaka na tunayotamani. Mzee wangu hapa amegusia jambo ambalo watu wanatakiwa wachukue tahadhari. Kuchukua tahadhari ni kuhakikisha nyenzo zote zile ambazo waweza ukazitumia na zikafaa kukukinga na janga la maradhi la ya COVID-19. Lakini leo tumekuwa tuna kasumba ya kuzoea kila kitu mpaka aseme mzungu. Akisema Mungu wala hatuna mpango. Tuna mpango na mzungu ambaye mzungu sasa akatutia vizunguzungu. Kauli leo zimeenea, jamani, pateni ushauri wa madaktari, pateni ushauri wa wataalamu wa afya kujikinga na COVID-19. Washauri na wataalamu wa Wizara ya Afya hawajaja na jipya. Haya nitayazungumza kila hadhara. Hamna jipya lililokuja na wataalamu wa Wizara ya Afya kuhusiana na kujikinga na maradhi ya COVID-19. Mambo yote yapo ndani ya system ya Uislamu. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an anasema ma farratna fil kitabi min shay, hatukuacha katika Qur'ani chochote. Maradhi haya kinga yake kubwa tuambiwa tunawe mikono kwa sabuni, kwa maji tiririka. Lakini hii kanuni ya kunawa mikono tunayo sisi ndani ya Uislamu, na tunanawa mikono kwa siku mara tano. Ya ayyuhalladhina amanu idha kuntum ila salah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Kwa mara tano hivi korona itakupata. Lakini unaona haya Mungu hayana maana, ya mzungu ndio yana maana. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tanadhafu bikulli mastata'tum fa inna Allah ta'ala bana al-islam ala an-nadhafa, kuweni safi kwa kadri mtakavyoweza. Mwenyezi Mungu Subhana ameujenga Uislamu katika umbile la usafi. Hadithi nyingine Mtume akasema barakatu ta'am alwudhu qablahu walwudhu ba'da, baraka ya chakula ni kunawa mikono kabla ya kula na kunawa mikono baada. Lakini kwa ulafi na uroho, kabla ya chakula ujanini tayari usha fajilia hovyo tu. Ndizi barabarani umenunua, mikono jojo umeshikana na nani, umeshika wapi, unamenya ndizi unakata mdomoni. Kwa nini korona isikupige?
Haya wataalamu wa Wizara ya Afya na wataalamu wa afya wamechukua ndani ya system ya Uislamu. Kina mama, endapo mtatumia kushusha nikabu zenu chini, hiyo kwenu tosha, ni barakoa na ni mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Ya ayuha nabiyyu kulli azwajika wa azwae, ila inakwenda mpaka wa azwaji almu'minina yudnina min jalabibihinna. Sasa ushashusha shungi lako, umeshashusha nikabu yako, haya mtu kwa hayo mate ya kufika saa ngapi? Sasa hivi Mheshimiwa Sahibul Maqam, kuna rafiki yangu mmoja waziri anasema sasa hivi tunalazimishwa tuwe Waislamu lazima. Maana huku kuna wanawa si ndio Waislamu, kutwa kunawa, chooni wananawa, sijui msikitini kunawa. Ndio Uislamu. Mzungu kazi yake tishu tu. Tuache masuala ya tishu. Kila kitu unachukua karatasi unafuta. Mzungu hanawi mkono wakati wa kula, tena kila anakula kwa kutumia mkono wa kushoto, ambapo ni kinyume na utaratibu wa Uislamu. Na akishamaliza kula, yeye anachukua tishu anapangusa, hanawi mikono. Na hata chooni haendi na maji. Si kizunguzungu hicho? Sasa wewe unaacha ya Mungu unachukua ya mzungu, atakutia kizunguzungu tu. Na kizunguzungu chenyewe ndo corona hiyo. Allah atustiri inshallah, atunusuru na atuepushe sisi na familia zetu inshallah, na wanaotupenda na tunaowapenda. Mimi si msemaji, nimetia tu kutia mbwembwe mbwembwe na kusafisha njia, lakini mwenyewe yupo hapa Sayyid Muhammad Hashim Al-Musawa. Kazi unayo babangu, ndo hadhara imeanza hivi mzee, mpaka mwisho ni wewe. Kwa hiyo nikuombe ala hadhihi alfursatu alwajiz uweze kutabaruku na hadhira yote iliyohudhuria. Na hii hadhira kama alivyosema baba mkwe ni baraka za Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub bin Khamisi Al-Kamadhi rahmatullahi alayhi wa ridwan. Karibu sana tafadhali.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kusafiri kiasi hicho hapa mpaka Dodoma, bado hujaruhusiwa kusafiri kiasi hicho. Maneno amekuja ni saa moja kama na robo, wakati usafiri kutoka Dodoma uko barazani pale na wasafiri tayari ushapangwa, kabidi safari imshinde. Kwa hiyo vijana wote wa Dodoma na wengine wote waliokuwa na haja ya kumwona mudiri, safari imemshinda kwa dharura za kiafya. Tumuombeni Mungu, insha Allah, Mungu akimwezesha ili jambo ni lake na atakuja siku yoyote hapa. Hii taarifa nipende niwapeni muone kwamba amekataa, hakukataa, amekubali kila kitu, mpaka bwana Jumanne ambaye aitaje Sunja sijui alitoka Dar es Salaam mpaka Tanga kwa maana ya kumpatia mudiri haja naye, na Sunja akashuhudia yote haya kwenye simu ya daktari, akashuhudia kila kitu, mpaka Sunja akasema kwa ushauri huu mudiri, na kuomba upumzike, hawa vijana nipende nao. Umeeleweka hiyo? Msafara uliotoka Tanga ni mimi nionaye, naitwa Muhammad Salim Makalua, ni mwalimu sina idara pale Tamta. Popote nitaingia, popote nitaingia nikitokea lolote. Nafasi kubwa sana kwa wale ambao nasikia majina hayo, nasikia majina hayo, nasikia majina hayo. Asante bwana.
Naitwa Muhammad Salim Mwakalua. Asante. Asante. Nimepewa msafara huo niongozane nao, akiwamo ndugu yangu Abubakari Sheikh ambaye pia hana chochote hapo Tamta kama mimi, lakini tokea mambo, njoni Mwakalua, njoni Bakari, ngoja. Mwingine niliongozana naye ni Mwalimu Bakari Sheikh ambaye yuko madarasani pale kwa.
Kwa hiyo tumeondoka, tumewachia hawa wanafunzi wetu hawa, lakini kwa bahati nzuri hawa tunaendelea nao kuwasomesha kwa sababu Sheikh alishanipa zamani, umeelewa? Lakini kila wanafunzi, lakini sasa wanafunzi wetu nyinyi kina Muhaji, nahusia jambo moja ambalo Sheikh alituhusia sisi au alinihusia, ni lazima kusomesha sana, ni lazima kusomesha sana. Sheikh mwenyewe alikuwa akisomesha sana. Msifikirie habari ya hela, habari ya nini, kabisa. Wewe mtegemee Mwenyezi Mungu tu, watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, mtegemee Mwenyezi Mungu tu. Sheikh, siku moja tulikwenda kwenye maulidi fulani sehemu za Moa kule, tukarudi saa 9 za usiku. Sasa usiku watu waulizana tena, jamani, hivi kesho kuna darasa au vipi? Sasa kwa Sheikh akatuambia kama hakuna darasa twendeni. Yule anayeamka basi aende zake madrasa. Tukafika kule, kakaa kwenye kochi lake saa 12:30 yuko pale kwenye kochi asubiri wanafunzi waliozembea zembea kidogo msikitini kule, wanaogusa haraka waja zao. Naambia Sheikh, si tuwaona Sheikh umechoka, umekuja saa 9 usiku. Sema mimi kila ikiwa sina pesa nyumbani basi nasomesha sana.
Umejua neno kidogo, lakini amekupita mengi nyinyi, eh? Umejua neno dogo, lakini kuna mengi yamekupiteni. Utatoka tokaje bila elimu? Kutoka huku siku 3, siku 40, unakuja kusemaje huko? Na elimu mwenyewe una miezi 5, yani Pakistan au Libya wapi, kwa Maulana fulani bin fulani, elimu mwenyewe kwanza. Unatoka unafika msikitini, si lazima watakuja watu wafundishe jambo. Sasa wewe una, na ndio maana mimi kutoka siku.